Na Mungu atawabariki. Unajua hakuna kitu ya maana kama kusikiza Mungu. Na neno la Mungu huwa linapeana nguvu na kubadilisha maisha. Na inajua hata leo haki nimesikia Mungu na Mungu amenipatia neno ambalo linaitwa namna hii. You have a helper. Ebu ambia mtu hivyo. That is the message, my message that God has given me. Tell somebody you have a helper. Ambia mwingine kwa nguvu na kwa imani, you have a helper. Mwambie kwa Kiswahili, uko na msaidizi. Mwambie na lugha ya mama, we na muteithia. Mwathani agocwo. That is what God has told me to come and tell you. In the midst of all that is happening, you have who? A helper. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna msaidizi. Sisi ile mambo ambayo yote tunafanya, wacha nikwambie, ni kusaidiwa. Hata mimi mnaona hapa nikisimama nikihubiri, nikusaidiwa, nimesaidiwa na Mungu. Hata yale ambayo umefika mahali umefika kama watu wa Mungu, ni kusaidiwa. Yeah? You may see people, unaweza ukaona watu kama wameinuliwa au unaona kama wako mbele, hakuna jambo lao lolote, ni kusaidiwa. Amen. Kwa hivyo wacha kukufa moyo. Wengine wamekufa moyo sana, na ni kwa sababu hawajui watafanya nini. But I have come to tell you, you have a helper. Turn to somebody else, tell him or her, you have a helper. Judges chapter 7. We go to verse 2. Judges chapter 7 verse 2. You have a helper. That is the word that God has given me. Na kweli tuna msaidizi. Thank you. Inasema, and the Lord said to Gideon, the people who are with you are too many for me to give the Midianites into their hands. Nataka tuangalie hiyo mstari mpaka hapo. Mungu anaongea na mtumishi wake Gideoni. Anamwambia wale watu ambao uko na wao ni wengi sana kwangu, ili niweze kupeana ushindi na nipeane wa Midiani kwako. Sio Gideon alikuwa anapokea ushindi. Ushindi ulikuwa unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndio anamwambia, the people who are with you are too many for me to give the Midianites into their hands. Yeah? Ni Mungu anapeananga ushindi. Anasema anataka kupeana wa Midiani katika mikono ya wana wa Israeli. Ni Mungu anapeana ushindi. Hata sasa, hata kama hiyo issue ya Aris, ni nani amepeana ushindi? Ni Mungu. Hallelujah. Hata Lewis, hiyo unaona ati ako na mtu anamsaidia pale, ni Mungu. Hata wewe ni Mungu. Mungu anasema hapa, hawa watu ni wengi sana kwangu kupeana ushindi kwenu. Yeah, to give the Midianites into their hands. Lest Israel claim glory for itself against me, saying, my own hand has saved me. Hebu weka NIV tuone. NIV inasema the same. Praise the name of the Lord. NIV inasema announce verse 2. Amen. Inasema namna hii. The Lord said to Gideon, you have too many men for me to deliver Midian into their hands, in order that Israel may not boast against me that her own strength has saved her. So number one, ni Mungu huwa anapeana ushindi. Amen. Kabla nirudi hapo, ningetaka twende Second Chronicles chapter 20. Second Chronicles chapter 20 verse 15. Second Chronicles chapter 20 verse 15. Can you lift up your hand and say the battle belongs to God? Sema kwa Kiswahili, vita ni ya Bwana. Sema ushindi unatoka kwa Bwana. Aya, naye huyu ni mfalme bado. Biblia inasema namna hii. He said, listen King Jehoshaphat. And all who live in Judah and Jerusalem. Mungu anaongelesha mfalme na anamwambia mfalme Yehoshafati pamoja na wale wote wanaoishi Juda na Yerusalemu. This is what the Lord says to you. Hivyo ndivyo Bwana wa majeshi anasema. Anasema nini? Do not be afraid. Do not or discouraged because of this vast army. Unajua katika maisha kuna kuaga na jeshi. Kuna kuwa na wakati wa kupanda milima na kuna na wakati wa kushuka. Na kuna wakati maadui wanaingia, wanakuwa wengi, unaona giza. Unaigua mtu akigana aronire nduma muthenya. It happens. Unakuta unaona giza mchana. Yeah? Unakuta giza zimekuja katika maisha. Ilikuwa jeshi kubwa. But the last part of the verse is, for the battle is not yours but God's. Vita sio yako, una msaidizi. Vita ni ya nani? Ni ya Mungu. That is very important for you to know. Hiyo ni kitu ya maana sana kujua.
Hiyo ni kitu ya dhahabu kujua ya kwamba vita sio yako, vita ni ya nani? Ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So point number one, that is what God wants you to know, that the battle is not yours. Hata kwa yale ambayo unapitia, maybe it's a family issue. Yeah? Jana nilihubiri hapo na nikawaita, nikawaombea. Tulipomaliza dada moja akakuja na machozi akitaka nimuombee bado mara tena. Yeah? Kwa sababu watu wanapitianga vita nyingi sana. You may see people seated smiling, but they are passing through battles. God is speaking to you this afternoon that the battle is not yours. The battle belongs. Vita sio yako, vita ni ya nani? Ina mwenyewe. Na ni vizuri umruhusu apigane hiyo vita. Kitu ya pili ni kuwa na uoga. Anamwambia do not be afraid or discouraged because of this vast army. Shetani anatumianga kitu kinaitagwa uoga. Uoga. Na mara nyingi kama sasa ukisikia tumeongea hapa mambo ya ugonjwa, mwingine amepata accident, you can fear. And ikiwa kuna kitu ya maana ni kuweza kushinda uoga. Uoga inakuaga ni mlango katika maisha. It's like a door. Uoga ni kama ile milango mnaona. Uoga inafunguanga mlango wako kuletwa chini. Na uoga haitoki kwa Mungu. Mungu hawekangi uoga kwa watu wake. Uoga inatoka kwa shetani. Ukisoma I think 2 Timothy chapter 1 verse 7 inasema God has not given us the spirit of fear. Mungu hajatupatia roho ya uoga, but the spirit of power, a spirit of love and a sound akili timamu. Mungu hapeanagi uoga. And ndiposa anasema usiogope. Ukisikia ukiogopa, jua ni shetani anajaribu kukuattack. It's an attack. If you fear, it's an attack from the devil. Ukisikia uoga, na sometimes mtu anaoga, hata mimi kuna wakati nilikuwa nakaa nasikia uoga. Nakumbuka wakati nilitwa huduma mara ya kwanza, kuna wakati tulipanda na Bishop. Bishop Muriithi is one of the people ambao, and he might be here that Friday, ana coordinate mambo ya Bishop Rai. Na tukipanda hivi nilikuwa nalia. Actually I went crying. Tukipanda milima hivi. Nikamwambia mimi nasikia uoga mingi. Yeah? I was just made, nilikuwa assistant wake. Naye akaniambia hata mimi nasikia hivyo hivyo tu. Yeah? Na tukaenda Kerugoya Christian Church and prayed, and we were praying there. Yeah? Because everybody sometimes feels fear. But we need to know it is not from God. Ndiposa hapa Mungu anasema, the Lord says to you, Mungu anakuambia, do not be afraid. Geukia mtu mwambie, do not be afraid. Can you tell that person, do not be afraid? Mwambie kwa Kiswahili. Rudia tena. Mara ya tatu. Mwambie kwa lugha ya mama yako. O rĩngĩ. Rĩa gatatũ. Ndũgetigĩre. Praise the name of the Lord. Do not be afraid or be discouraged. Discouragement ni roho ambayo shetani anatumia, ni silaha ya giza. Watu wengi wameshindwa kuendelea because of discouragement. Wengine wameacha mpaka kuendelea na maisha. Hata wale wanajitoa uhai, sometimes in discouragement. Shetani anakuonyesha wewe ni bure. Kuna wakati Elijah alikuwa discouraged. God does not work with you if you are in discouragement. I tell you for sure. Elijah alikuwa discouraged after ushindi sana. Na ikafika mahali Mungu akamwambia, akampatia nguvu, akamwambia kura uende safari. Lakini alipoenda akaenda akajificha kwa cave. Finally Mungu alimwambia, can you go and anoint other people waendelee na kazi? Kwa kina Elisha na Jehoshaphat. Na hivyo ndivyo alichukuliwa. When you are discouraged, you cannot be used of God. Kwa sababu utaweka uoga kwa watu wa Mungu. Yeah? You must encourage yourself. Mungu yaikiraga hinya thĩinĩ wa mwatha. Na to fight fear and discouragement, it's only through the word of God. Kile ambacho kinamaliza uoga ni neno la nani? I tell you for sure. Ikiwa unasikia uoga, ni haujasoma neno la Mungu. Ukienda kusoma neno la Mungu, Mungu anakunenea, anakuambia do not fear, O worm Jacob, I'll hold you with my right hand. Nitakushika na mkono wangu wa kulia. Unapata nguvu. Neno la Mungu linainua mtu. Yeah? Ndiposa Mungu alikuwa anampatia Elijah mkate. That's the word of God. You fight discouragement and fear through the word of God. Let's go back mahali tulikuwa. Judges chapter 7 verse 2. Twende hapo verse 2. Verse 2. The Bible says, the Lord said to Gideon, you have too many men for me to deliver Midian into their hands, in order that Israel may not boast against me that her own strength has saved her. Aya, let's go to verse 3. Announce to the people, anyone who trembles with fear may turn back and leave Mount Gilead. Mungu akasema mtu yeyote ambaye anatetemeka kwa uoga, walikuwa naenda vita.
Angalia mtu Mungu hapendi uoga. Mtu ambaye anatetemeka, trembles with fear, may turn back and leave. 22,000 men left while 10,000 remained. Walikuwa watu 32,000, 32,000. Na wakati waliambiwa waende, wale ambao wako na uoga, watu 22,000 wakaondoka. Kumaanisha watu wengi wanakuwaga na roho ya uoga. Yeah? Na Mungu anaenda, ni vita wanaenda. Mungu akasema hawa watu ni wengi sana. By the way, God gives deliverance with few and also with many. Ngai ndaroraga wĩingĩ wa andũ. Mwathani agocwo. Ukweli, usikaogope ati uko peke yako. Hata kwenu usikaogope ati ndi nyiki. Hauko peke yako. When you are with God, you are the majority. Praise the name of the Lord. Do not be afraid. Mungu akasema ni wengi. Akasema mtu ambaye anasikia ako na uoga aende kando. Watu 22,000 wakaenda kando. Wakabaki watu 10,000. The next verse. But the Lord said to Gideon, there are still too many men. Vita ni ya Bwana. Hallelujah. Vita ni ya Mungu. Wacha uoga, wacha kuona kama umeachwa ati hakuna mtu anasimama na wewe. Uncle yako ameturn against you. Yeah, your sister has turned against you and you think you are alone. Unafikiria uko peke yako. Hauko peke yako. Mungu anasema hawa watu ni wengi sana bado. Wamebaki 10,000. 22,000 wamerudi nyumbani. Mungu akasema bado hawa watu ni wengi sana. Hebu angalia. They are still too many. Take them down to the water and I will sift them for you there. Ni Mungu anasema nitaenda kukuchagulia. If I say this one shall go with you, he shall go. But if I say this one shall not go with you, he shall not. Ngai akimwĩra niwe kumucagũrĩra. Ni mimi nitakuchagulia wale watu watakaoenda kupigana hii vita. Akawaambia ni mimi nitachagua. Alichagua namna gani? Twende the next verse. So Gideon took the men down to the water. There the Lord told him, separate those who lap the water with their tongues like a dog from those who kneel down to drink. Walipoenda kukunywa maji walikuwa group mbili. Kuna wale walichukua maji hivi wakaanza kurabaraba kama mbwa, lakini hawajapiga magoti, wainamĩrĩirie ũguo. Alafu kuna wale walienda wakapiga magoti wakaanza kukunywa hivi. Mungu akasema wale walipiga wote walipiga magoti, home fire. Wale walikunywa wakiwa wameshika hivi. Unajua ukiwa umepiga magoti you are helpless. Yeah? Na nilirealize hata wezi wakikuja, hata polisi ndio unasikia wakikwambia lala chini. Wezi wakiingia, kuna wakati nilikuwa nimekutwa na wezi. Jambo la kwanza nilirealize, I don't know whether you have ever had an experience with the thieves au robbers. Yeah? Wezi wakikukuta mara ya kwanza wanakwambia lala chini. Unajua ukilala chini you are helpless. Au ukipiga magoti you can do nothing. Ukilala chini umeisha kabisa. Ukiwekwa hivyo chini ukoragwo rĩu wĩ thĩ ugete o ũrĩa rĩu wĩka nani ũrĩa ũkwenda. Ukiwa ni kuwekwa mifuko nini, you are gone. So you must be alert. Wanakunywa maji hivi, Mungu anasema wale ambao hawakupiga magoti. Kwa hivyo they are alert. You must be alert. Hao ndio waliachwa. Wale walipiga magoti wakaanza kukunywa hivi, kwa sababu hata lion inaweza kuja na huku chini na ikukure. Au mtu akikufanya hivi kidogo uko ndani ya maji. Akasema hao waondolewe. You must be alert in this time. Praise the name of the Lord. You need to be sensitive. Unaangalia hata katika familia yako, hata maisha yako. Be alert. Hallelujah. Be alert. Unaangalia unaona hapa mambo haiendi vizuri. Hii inamaanisha niingie kwa maombi. Tulikuwa tunafundishwa mambo ya unbelief na maombi asubuhi. Prayers are very powerful. I tell you for sure. Wengi tumelala hatujui. Ukisikia mkesha, ukisikia prayer and fasting, when last did you pray and fast? Because prayers and fasting is important. Hallelujah. Hata unapoamini mambo yako, mambo ya maisha yako. So akasema wale ambao separate those who lap with the water. Hebu tuende verse 6. 300 men rubbed with their hands to their mouth. Ni watu 300 tu. Wako 10,000 sasa. Tazama uone. Watu 300 ndio walifanya hivi kama mbwa. The rest got down to their knees to drink. Yeah? 9,700. They were not alert. Na ndiposa hata sasa watu wengi hawakuagi alert. They are not sensitive. People are not alert. Hata ile mambo inafanyika kwao. Yeah? You need to be alert. Yeah? Asubuhi nilipokuja hapa kitu nilikuta pale nikienda kupaka gari nikakabaki kamefungiliwa hapo. Kamefungiliwa. Kwa hivyo nilikachukua nikaingia, tuna watchman, kulikuwa na giza. Nikaambia watchman ni nini hii imefungiliwa hapa. Kwa hivyo tukafungua. Nikakuta kuna kitambaa ya makamasi iko na uchafu chafu na katambaa kengine hivi kako na tulidalida hivi na funguo mzee, funguo nyingi sana mzee. So nikashindwa ni mtu alitupa hapo au ikawekwa. You must be sensitive. You need to know what is it. You are alert. And I prayed over it.
Alafu nikaiweka hapo, alafu nikaenda nikaiweka hapo chini. Because you are not sure what goes on. You need to be sensitive. Yeah? Kwako nyumbani, be sensitive. Look at the patterns that are taking place in your family. Be sensitive. You realize you are on guard. You are a Christian. Biblia inasema ya kwamba we are watchmen. Sisi ni ma-watchmen hata kwetu. Be alert. God is looking for people who are sensitive. Anasema wale ambao wanakuirekereria, wacha kujiachilia tu katika maisha. Hallelujah. God is looking for people who are sensitive and alert. The Bible says be alert and watchful. Usije ukakosa hata ufalme wa mbinguni. Unajua, if you are not careful, you can even miss heaven. We need to be alert. Una realize huyu ni shetani anakuja kuniletea mbegu ya bitterness katika maisha yako. Mtu amekuja from nowhere ameanza kukunenea maneno ya kupanda mbegu mbaya ndani yako. And if you are not careful, you can have bitterness and unforgiveness in your heart. Na unajua mkesha inasaidiaga sana kwa sababu tukienda kwa mkesha, kitu ya kwanza tunafanyanga au kwa maombi ya muda mrefu. Number one, go before God and ask for repentance. Riu we uturaga oro uguo ringi no rũrũ mũingĩ. You are not sensitive. It's good to analyze your maisha yako. Hiyo mambo inaweza ikazuilia mambo mengi sana katika maisha. Na unajua kutoka katika mwili ni kitu rahisi sana. But it is important for us to be set. If there is a tragedy, it's missing heaven. Praise the name of the Lord. It's missing heaven. Yeah, missing heaven. Kwa hivyo it is important for us to be alert. Praise the name of the Lord. Okay, if you read, let's go to verse 2. Let's go to verse 2. Inasema, the Lord said to Gideon, you have too many men for me to deliver Midian into their hands, in order that Israel may not boast against me that her own strength has saved her. So, number one, vile nimewafundisha au ile message nilikuwa nataka kuwapatia, number one, the battle is not yours. The battle belongs. Number two, do not be fearful, do not be afraid, and do not be discouraged. Usiogope. Number three, all glory belongs to God. Utukufu ni wa nani? Ni wa Mungu. Ndiposa hapa anasema hawa watu ni wengi sana. Sitaki wakishinda waseme ni kwa nguvu zao. Ikiwa kuna kitu Mungu anachukia ni wakati unachukua utukufu. Ngoka ngakwira, ai uronekana wi mwega muno. Ukauga ni kwirutaniria. Jehova, ati ni kio kwendekanaga mundu ati Ngai ateithagia uria witeithĩtie. Watch out. Praise the name of the Lord. You need to know. Ona wero ati ukamenya atiriri ni tha na thakame ya gatũrũme. Ni tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. It is not because of your strength. It's not because of our strength. Sincerely speaking. Does it mean that wewe ni mzuri kuliko wale wengine kwa sababu ya kujirutaniria? No. Ni kwa rehema za nani? Za Bwana. Ati ni gũcanũka. Unajua unaweza ukabisi unafikiria ati ni gũcanũka ũcanũkĩte. Mchungaji unaonekana unaendelea vizuri sana kwa huduma. Mturio wendaga ũgĩ. You are foreign. God hates that. The Bible says, no flesh shall glory before the Lord. Hakuna, wacha nikwambie ukweli, ni mkono wa nani? Wa Mungu. Hata kama tunatia bidii yetu ni mkono wa Mungu. Yeah? Hallelujah. So all glory, learn to do that. Hata tunapoimba ndio tunaambia Mungu utukufu ni kwako Bwana. Ni wewe umenisaidia. Sio kwa nguvu wala ni hinya waku Jehova. Riri na ũgoci ni kũrĩ we. Ya, watoto wako wamesoma, usikaone kama ni wewe, unakumbuka ndani yako na unapatia Mungu utukufu. Hata wanapokuja kukuambia unasema ni Mungu, ni Jehova. Hiyo kitu inapatia Mungu utukufu na inafanya wengine waone Mungu katika maisha yako. And that's how God is glorified. Kwa hivyo Mungu amekasirika, anasema sitaki hawa watu 32,000. Wakishinda watafikiria ni kwa nguvu zao. Hata ile kazi tumefanya hapa sio ati tuko wazima au wazuri, kusema ukweli. We are very few, surely speaking. We have raised millions of money to do this work. It's the hand of God. It's the grace of God. It's the anointing of God. It's the work of the Holy Spirit. Nĩ gũteithio tũteithĩtio. It is not by might nor by power, but it is by the Spirit of the living God. Point number 4. Msaidizi wetu anaitwa nani? Roho Mtakatifu. Holy Spirit is our helper or your helper. John 16 verse 7. John 16 verse 7. The Holy Spirit is our helper. Nataka tuangalie, weka amplified version ikiwa utaipata. The Holy Spirit is our helper. Wacha niwaambie, katika hii maisha tumepewa msaidizi, na ningetaka tuelewe hivyo. Tumepewa nani? Msaidizi. Na msaidizi ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Na ako hapa. Hata kwako ako. Familia yako imeharibika, Bwana yako una shida utadili naye namna gani? Roho wa Bwana anaweza kukusaidia, sio mchungaji. By the way, mchungaji anaweza kukukwasa. Unamngojea kama sasa sikuwa karibu, nimekuwa outside, I've been Naivasha for the last 2 Sundays. Kwa hivyo unakuja kutafuta mchungaji unakuta hayuko. Yeah? Simu hatukuwa tunatumia mchana, kwa hivyo ukipiga simu haziko. You don't get him. But the Holy Spirit is the present help in times of trouble. Biblia inasema namna gani? However, I'm telling you nothing but the truth. Ndiramwira ũhoro wa ma itekũmũhitha. When I say it is profitable, yeah, Mungu anasema it is profitable, good, expedient and advantageous for you that I go away. Yesu alikuwa anasema, afadhali mimi niende, ni kwa wema wenu, ni kwa wega wanyu niĩ thiĩ. Because if I do not go away, nisipoenda, the comforter. Huyu comforter sasa, angalia majina ambayo amepewa pale. Anaitwa number 1, counselor. Mtu akiwa na shida, kama sasa kuna kijana alikuwa nimeletewa na watumishi wa Mungu hapa. Alikuwa anataka counseling. Alikuwa na mambo amefanya mambo mengi akawa attacked. It requires counsel. If you are attacked even mentally, you go for counseling. The Holy Spirit is a counselor. Alafu inasema a helper, msaidizi. Na ni msaidizi wa kweli. Hata kwa kazi yako, hata kwa biashara yako. Hallelujah. Hata kwa biashara, hata kwa familia, he is a helper. An advocate. Huyo ni wakili. Roho Mtakatifu ni wakili. Anaweza akakusimamia na kukutetea. Ukikubali tu, Roho Mtakatifu anaweza akakutetea. Mahali ambapo unahitaji mtetezi. He is an advocate, an intercessor. Yeah? We need prayer, people who are praying for us. We need people who are praying for us. My brother yule niliwaambia anakuja, ako US, John. Jana aliniandikia message akaniambia, "Pastor, nataka, I don't know whether you are still praying for me." Nikamwambia, "I'm praying for you, my brother." Akaniambia, "I want to come." Na anang'ang'ana sana kukuja. But akaniambia juzi amekwazwa, aligongwa gathongwa hapa. Akaniambia niligongwa nikavunjwa hapa. Sasa nimewekwa plaster. You know that's an attack. And I actually prayed for him yesterday and today. Because you need an intercessor. You need a covering. You need people who are praying with you. Ni nani ambaye anakuombea? Roho wa Bwana anaomba. Wakati unanena na ndimi, the Bible says he intercedes for us with groanings that word cannot explain. He's a strengthener. Anakupatia nani? Nguvu. Stand by. No arugame agweterere. He's a stand by. Kugojea mambo yako iendelee. He can stand by you. Will not come to you into close fellowship with you. But if I go away, I'll send him to you to be in close fellowship with you. Ni nani anayetusaidia? Ni nani anayetusaidia? Hata sasa atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. He is willing to help us. And then finally, you need to learn to wait for the Holy Spirit. Tunastahili kujifundisha kumngojea Roho wa Bwana kwa sababu ndiye msaidizi wetu. Watu wengi wamejikuta katika shida because they don't trust the Holy Spirit as a helper. And he is here. He is God with us. Mara nyingi utakuta mtu akipata shida, number one, anajaribu kuangalia msaada wake itatoka wapi? Kwa mke wake, bwana yake, watoto wake, ya? Marafiki wake, mchungaji wake, but we don't go to the Holy Spirit as a helper. So we must learn to wait on the Holy Spirit. Nataka tusome the last point inasema you need to learn to wait for the Holy Spirit. You need to learn to wait for the Holy Spirit. Ni vizuri ujifundishe kumngojea Roho Mtakatifu ili akaweze kukusaidia. Kwa sababu anaweza akakusaidia hata wakati uko kwa shida, anaweza akakusaidia. Nataka tusome Acts chapter 1. Chapter 1 verse 4. Acts chapter 1 verse 4. Thank you. Toa sasa Amplified. Toa Amplified. Inakuwa very detailed and it's nice, but I want us to move a bit fast. Inasema, and while being in their company and eating with them, he commanded them. He commanded, akatoa amri. Command is an amri. He commanded them not to leave Jerusalem, but to wait for the Father, for what the Father had promised, of which he said, you have heard me speak. Usiende kwanza. Hapa Mungu anaamurisha. Anaambia watu wake, wale walikuwa wamemngojea pale, watu 120 na wanafunzi pale. Akatoa command, do not go, but wait for the Holy Spirit. May God help us to know to wait on the Holy Spirit because he's a helper. Hata mimi wakati niko chini, yule ambaye ananisaidia ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Hata wewe, yule atakaye kusaidia, hata mambo ya kifedha.
Unashindwa itakuja namna gani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu ameamrisha. Kwa nini anatoa amri? Kwa nini anatoa amri? Anasema msitoke. It was a command. He commanded them. Na ukisoma version zote zinasema it was a command. Do not depart from Jerusalem, but wait for the promise of the Father. Gojea kile kipawa ambayo Baba alituahidi. Twende verse 5 now. For John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from. Anawaambia Roho wa Mungu ndiye atakaye kuja kuwasaidia. Mumngojee. Ikiwa kuna kitu ya maana kugojea ni Roho Mtakatifu. Hallelujah. We need him. And we need to learn to listen to the Holy Spirit. We need to learn to wait on him. Praise the name of Jesus. Amen. Let's go to the next one. Verse 6. Therefore, when they had come together, they asked him, saying, Lord, will you at this time restore the kingdom of Israel? Verse 7. And he said to them, it is not for you to know the times and seasons which the Father has put in his own authority. Verse 8. Finally, but you shall receive what? You shall receive what? Power when the Holy Spirit has come upon you. Roho wa Bwana akikuja, jambo la kwanza ambalo anafanya ni kupeana nguvu. Nadhani ya gosho. Hallelujah. The Holy Spirit si kitu iko mbali na ni mtu. He's a person, is not an it. Is the power of God. Akasema mtapata power. You shall receive power. When you wait on God and the Holy Spirit comes upon you, and we learn this, you shall receive power. Power. Hallelujah. Power. Nadhani ya gosho. That's why we need him. Na anasema, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea, Samaria, and to the end of the earth. Nataka tuangalie hiyo jina witness. Witness ni muira. Yeah? You become a witness. For you to become a witness, ni Mungu aonekane katika maisha yako. Lazima tuone Mungu, kwa sababu Roho wa Bwana akikuja, kitu ambayo analeta kinaitwa transformation. Ana transform maisha yako kabisa. Ana transform maisha. Unaona mtu ambaye alikuwa ni mlevi, lakini unakuta kwamba Mungu amembadilisha. That is transformation. Comes from the Holy Spirit. Mtu ambaye alikuwa na tabia mbaya, tabia mbovu, lakini kupitia Roho wa Bwana anapata transformation, anakuwa witness. Mungu anakuja anakuponya. Kunaonekana nguvu za Mungu katika maisha yako. You become a what? A witness. May God make us a witness. Tukimgojea Bwana, it will be a witness even in your family. Mungu atabadilisha hiyo familia yako kupitia nguvu za Roho Mtakatifu mpaka uwe ushuhuda. Unajua kuna familia zinakuanga ushuhuda. Do you know that? Kuna mahali watu wanapitia wanasema na ile familia Mungu amewasaidia. Ile mambo wamepitia. Lakini ukiangalia unaona utukufu wa Mungu katika maisha yao. Wanakaa kama ile bush ambayo Musa alikuwa anaona. Inachomeka na haimaliziki. Yeah? Chomeka na haimaliziki. You become a witness. So when the Holy Spirit comes upon you, you get transformed. May God transform our families. May God transform our businesses. May God transform our ministries. May God transform our lives. Praise the name of the Lord. Mungu akaonekane katika maisha yetu. And we finish with Isaiah 40 verse 31. Isaiah 40 verse 31. Isaiah chapter 40 verse 31. Thank you. Inasema, but those who wait on the Lord shall renew their. Kwa nini tunakosa nguvu? Ni kushindwa kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Number one, we must know that he is there. Na ni vizuri kumngojea, unamngojea katika maombi. Hata kwa nyumba yako, you can be just somewhere silent. Hata kazini mwako, weka kidogo ikara ũguo ũgeterera Roho Mũtheru. Kwa sababu ukiwa na shida, where do you run? But when you wait upon him, the Bible says, but those who wait on the Lord shall renew their strength. When you wait on God, God gives you strength. Ngai aheanaga hinya. Akeruhiria mũndũ hinya. You renew your strength. Ikiwa uko hapo chini, Mungu anaenda kukupatia nguvu katika maisha yako. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not. Waiting on God is very, very important. Kumngojea Bwana ni kitu ya maana sana. Na hapo ndio watu wanashindwa. How do you wait on God? How do you wait on God? Kuna wakati inastahili hata unafunga kazi yako. Ikiwa unaona mambo imekuja, wacha nikwambie.
Tafuta mahali, hata kama ni kwa nyumba yako au katika nyumba ya Mungu au mahali silent, you go and let the Holy Spirit minister to you through the word of God. Unaweza ukasoma neno tu, neno moja linabadilisha maisha yako. Hallelujah. Waiting on God. God can speak to you even kupitia vitu ambazo zinapita. No wikare hau ukioragia Ngai, Mungu unataka nifanye nini? Unataka Mungu nifanye nini? Mungu anapitia hata mtoto. Mungu anaweza hata akatumia mtoto. Mtoto anakuja kwako. I remember there is a time I was so discouraged kitambo when I was down there in Kibirigwi. Na tukakutana, nikienda hivi kwa duka tukakutana na mlevi, alikuwa anaitwa Dongo. Huyo mlevi alikuwa anapenda Mungu sana, hata kama alikuwa mlevi. Alikuwa anaongea mambo ya Mungu tu. Tulikutana na mlevi haki tukaongea, nikasikia ameni encourage. Yeah? Ukitaka kujua mtu ambaye ako na kitu kizuri ndani yako ni mtu mkiongea na yeye unasikia uko encouraged. Kuna wengine mkikutana na wao mkiachana unashindwa ni nini kimefanyika ndani yangu. Yeah? Mkiongea na mtu unasikia uko chini. Kuna watu mkiongea na wao, mkikaa na wao kidogo wanakuleta chini. Kwa sababu wanaongea mambo, hai na bũrũri nĩ ũthũkire mũno. Niĩ ndiũĩ na ndĩrona tarĩ matukũ ma mũico. Ndĩrona thĩ ta gũthira ĩrathira, mathirĩ ũrĩa maingĩhĩte, na ũnyonere kĩbaũ. Yaani mambo kama hayo ambayo inakuleta chini kila wakati. Hakuna hope. Yeah? Wanakuleta chini. Lakini sasa kuna mtu ambaye mnaweza mkakaa na yeye anakuambia usikufe moyo. Mambo itakuwa sawa. Yeah? Itakuwa sawa. And actually one of the people who does not give up so much is also Lewis. By the way, Lewis nimejaribu kumsikiliza hata ile accident nyingine alikuwa naye. Akikaa kaa kidogo unasikia akisema umuthi ni ndĩraigua wega. Unajua kuna watu ambao hata akiwa mbaya hataki kusema ana improve hata kidogo. Hata kama ana improve. Woi, ni maora ndĩraigua na ni kweli ni kweli. Ni maora ndĩraigua ta ngũkua. Hata kuna mwingine alinitumia message by the way nikikuja. Akaniambia mimi sasa naona kama nitakufa. Kufika tu wakati tulikuwa tunafika nikatumia kama mtu akaniambia ati anaona tegukua. Kwa sababu unajua unaelewaga. Nikaelewa nikaona sasa huyu anataka ile attention. Na sasa kwa sababu mimi nimesimamishwa hapa kama mwalimu, kuna wengine najuaga ignore. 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 You na ignore wengine. You don't give up on such things. Wacha kudeclare ati kwamba unakufa. As much as kuna wale tuna encourage, yeah? Don't give up. People are telling you. Watu wakikwambia kitu lazima uwe na kitu kinaitwa inner witness. You confirm within your spirit. Hata wewe unasema unagojea Mungu, hivyo ninaambiwa nifanye au nisifanye. Unasikia Mungu amekwambia fanya, endelea. You must learn to wait on the Holy Spirit. Nataka kumalizia juu ya ndege mmoja ambaye anaitwa Emperor Penguin. Emperor Penguin ni ndege wale wanakaa mahali kuko na baridi sana. Na niliona hao penguins ni wa aina nyingi, lakini kuna mmoja ni yule ndiye mkubwa kuliko wengine wote, huyo Emperor Penguin. Huyo Emperor Penguin ni mrefu na ni mzito. Na yeye anatakanga yai moja tu. Wale wengine wanataka mayai mbili kwa mwaka. Yeye anataka yai moja peke yake. Na akitaka hiyo yai moja, kuna kuanga ni wakati wa baridi. Unlike all the other animals, yeye anazaa wakati wa baridi. Wanataka mayai wakati wa baridi. Wakati kuko na winter, temperatures ziko negative 60. You can imagine. Negative 60. Wengine wanyama wamejificha. Yeye hiyo ndio wakati anatoa nini? Yai. Na kile kilinifurahisha ni vile wanakaa. Bwana na bibi. You can go and watch. Also kwa internet utaona. Niliona huyo emperor. Na unajua emperor inaonyesha something supreme. Amepewa jina emperor. Bibi akitoa yai yake hivi, hawaruhusu iguze chini kwa sababu kuko na ice. Hiyo yai ikiguza ice, mtoto anakufa immediately. Haiwezi katoa kitu. Kwa hivyo akitoa yai wanakaribiana hivi. Wanakaribiana, anarusha hiyo yai kwa baba. Baba ako na kamfuko hapa. Ako kamfuko kako na temperature ya kitu 37 degrees. Kwa hivyo yai inaingia pale, baba anakaa hapo akifast. Hiyo mtoto ili atolewe pale wanakaa 65 days. Bwana ako hapo, mama anaenda. Baba by the way ndiye anaachiwa hiyo yai. Mama anaenda kukula. Mzee anakaa hapo na hatoki hapo. Anakaa stagnant in one place 65 days. 62 to 67 days anakaa hapo akigojea hiyo yai iwe mtoto. Na anaanza fasting before. Huyo ya nilisoma nikaona huyo mnyama ana fast for 4 months, 120 days. Yeah? Anakaa pale 120 days ikiwa hakuli, anagojea ile yai. Ile yai ikuwe mtoto. Mieri ĩna, tatara mieri ĩna kuma ũmũthĩ. September, Oktoba, Novemba, ndio akoima hau. Anakuaga ako weak kabisa. Mtoto akitoka, mama naye anajua. Mama anaenda kujitarehe, kusherehekea, anakula. Mama hoe. Akimaliza miezi 4, mama sasa anakuja. Sasa mtoto ndio sasa mama anachukua sasa mtoto, baba anaenda karibu aguke. Akienda kwa bahari sasa kwenda kutafuta chakula, ndio anaenda kukula. Waiting on God. I wish we could have such kind of a relationship in our families. Things would be different. Sasa nikasema ningetaka muone huyo mnyama. Wanajua nimerealize pictures zinasaidia mtu sana kuona. Waiting on the Holy Spirit. So tuko na ka video ka huyo mnyama hapa kadogo.
This father stands in minus 60 degrees, slowly starving and freezing, just to protect one single egg. This is the emperor penguin, one of the largest penguin on Earth. The mother laid one egg, then left for the ocean. The father balanced that egg on his feet. No food, no shelter, no help. If the egg touches the ice even once, it dies in minutes. So he stands completely still for 65 days. Through violent blizzards and complete darkness that lasts for months. After 65 days, he has eaten nothing and lost half his weight. Then the egg hatches, the mother returns, and the father, barely standing, finally walks to the ocean to eat for the first time in 4 months. No animal on earth loves like this father does.
Mwaigwa. Mkiangalia baba na mama hapo, si unaona kuna tofauti? Baba ako na uchafu, mama ako msafi na amegojea. Acha nikwambie. That's why amepewa jina Emperor. Do you want to be an emperor? Praise the name of the Lord. Sincerely speaking, kuna gharama ya kulipwa. Nataka ukajiombee dakika chache tukiwa tumeketi namna hiyo. Roho wa Bwana, because he is our helper, una msaidizi. Omba kwa ajili ya yale ambayo umekuwa ukipitia. Uambie Mungu natoka katika milango ya uoga. Ukamwamini Mungu. We have a helper, we have the Holy Spirit, and he is here. He can help you. Mwite kwa sababu ako pamoja nasi katika uwepo wa Bwana. He is able to meet with us. He is able to meet you at the point of your need. Ana uwezo. Ana uwezo wa kukutana pamoja na wewe. Enda tu mbele za Bwana, nakupatia dakika 2 ujiombee. Have your way, O God. Have your way, O Lord. Have your way. Have your way, O Lord. Have your way. Have your